Idara ya uhamiaji ya nchi za Kenya, Tanzania na Uganda imetoa mafunzo ya ukaguzi wa makini kwa wakufunzi wa maafisa wake ili na wenyewe watoe elimu hiyo kwa maafisa wengine waweze kukabiliana na mbinu za kihalifu ikiwemo kugushi hati za kusafiria unaofanywa na baadhi ya wageni kwenye maeneo ya mipaka wanakoingia katika nchi hizo.
Mkuu wa chuo cha uhamiaji kanda ya Afrika Mashariki Morris Kitunusa amebainisha hayo mjini Moshi wakati wa kufunga mafunzo maalum kwa maafisa hao chuoni hapo, ambapo amesema kukua kwa utandawazi kumechangia zaidi kuwepo kwa mbinu zinazotumiwa na wageni kuingia nchini bila kufuata utaratibu. Akizungumza baada ya kuwatunuku vyeti washiriki wa mafunzo hayo ya siku 5, mwakilishi mkazi wa shirika la uhamiaji la kimataifa hapa nchini Kasim Sufi amesema mafunzo haya yataondoa changamoto za kiuhalifu zilizokuwepo hususan kwenye maeneo ya viwanja vya ndege na mipakani.
Kama vyombo vya ulinzi vya mipaka lazima navyo viendane na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, tuwapate mbinu mpya za kuweza kugundua uhalifu au mbinu zinazotumiwa na wahalifu kujaribu kujificha, hasa hasa kwenye documents kama passport na hata vibali vya magari pia wanabadilika. Kwa hiyo that's why unakuta tunafanya mafunzo haya mara kwa mara.
And the objective is really to improve border control and migration management, and also border control and aviation system.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema wameweza kujifunza mbinu mpya za kubaini uhalifu unaotumiwa na baadhi ya wageni wanaotumia hati ya mtu mwingine kwa kubandua picha iliyokuwepo na kubandika ya kwake.
And the other is the use of machines, the number of machines here in Moshi at Twitter that we have looked at that can help in control fraudulent documents and verifying authenticity and validity of travel documents. This will help us in controlling the East African boundaries and the world at large.
Makosa yanayofanyika kwenye pasipoti, mtu anaweza akabandua picha, akachukua pasipoti ya mtu mwingine, akabandua picha akaweka yake ili aweze kusafiria. Kwa hiyo kwa kozi hii mimi sasa niko makini, naweza nikalijua hilo kwa sababu nimefundishwa njia mbalimbali ya kutambua kosa kama hilo.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.